Matayo mlango wa 25, hii ni sehemu ya pili ya Matayo 25. Kichwa cha somo la leo kinasema umemzalishia Kristo talanta ngapi? Umemzalishia Kristo talanta ngapi? Kama nilivyosema, hii ni sehemu ya pili ya mlango wa 25 kitabu cha Matayo. Bado milango mitatu tutakuwa tunamaliza kitabu hiki. Tumesomewa kuanzia mstari ule wa 14, mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 30 ni kisa cha kwanza au ni mfano wa kwanza wa Yesu Kristo wa wafanyakazi au watumwa waliopewa talanta na bwana wao. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza tuliyosoma, lakini pia tukasoma kipengele kinachoanzia mstari wa 31 kinachoanzia 31 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 46, ambapo napo inaongelea kisa au mfano au fumbo, kimsingi ni fumbo la kondoo na mbuzi. Kwanza nitangulia kusema watu wanapenda sana mfano huu wa kondoo na mbuzi, lakini ukimwambia wewe ni kondoo wa Kristo hataki. Yani ni makondoo kondoo yale. Sasa wewe unapenda anapotoa mfano wa kondoo na mbuzi wa matendo, unataka kuokolewa kwa matendo, unapenda sana habari za kondoo na mbuzi, kondoo na mbuzi. Lakini hutaki kuitwa kondoo wa Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba ni ule unafiki mwingine, lakini huo ni utangulizi tu wa. Kwa hiyo tumeona visa hivyo viwili tumesomewa na mtu mwingine anaweza kavisoma hapo alipo ili kusudi aweze kuendana na mafundisho haya, masomo haya ya leo. Hoja kubwa ya hii mifano miwili, haya mafumbo mawili. Hoja kubwa kinachotoka mle ni nini? Kinachotoka mle ni habari za faida tunayoileta kwa Kristo kwa kuwepo duniani. Faida gani? Tutaona kwamba anaongelea habari za talanta kwenye mfano wa kwanza, talanta, vipaji, vipawa. Kwamba kila mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kwa bahati mbaya tu anasema hata yule ambaye unasikia kwamba wamepata mimba bila kutarajia. Yule mtu naye anakuwa ni wanadamu walikuwa hawajatarajia, lakini Mungu anajua hizo habari. Daudi anasema kwenye mlango wa 51 wa Zaburi anasema, Bwana nilitungwa mimba yangu katika hatia. Kwamba siku tunazaliwa, sikuzaliwa katika mazingira mazuri sana. Ilikuwa kwenye hatia fulani. Kwa hiyo lakini kila kiumbe, yani wanakuambia hata hawa ndege unaowasikia wanapita asubuhi na jioni wanaruka, wanaimba, wanamwimbia Mungu wao. Leo hii nakuhakikishia kama Mungu angekuwa anatoa thawabu, angeweza kuwapa wanyama. Wanyama wa kike, masimba, mambuzi, mang'ombe, manini, yanajua kulea watoto wao kuliko wanawake wa kibinadamu. Ndio sio? Kwa hiyo kama angekuwa anaanza kutoa talanta. Ngoja niulize, tutakuja kuona nimeanza utangulizi tofauti kidogo nilivyokuwa nimeupanga, lakini mimi nikishakuja hapa ninachoambiwa na Roho wa Mungu kwenye Biblia, sio kwamba ninachofikiria. Somo litakavyoenda nitalihubiri hivyo. Ngoja tuulize. Yesu anasema chochote ulichowatendea, najaribu kugusa hii mifano, nitairudia yote kwa undani. Ulichowatendea hawa walio wadogo waniaminio, wale kwa ajili ya Yesu Kristo, umemtendea na yeye, kimsingi umemtendea yeye. Mzazi, baba na mama ambao wanawaterekeza watoto wao. Huu mfano unahusu wa utu. Lakini watu wanataka hayo matendo hayo mazuri, akipita mtaani akaona omba omba akampa shilingi 200, anataka kulihesabu ndilo tendo litakalompeleka mbinguni. Nyumbani kwake kaacha watoto. Sasa hivi watoto wanabakwa, wananajisiwa, wanalawitiwa. Wazazi wako busy kabisa na shughuli zao peke yake. Basi. Na ukiangalia kila mtu anatafuta vya kwake. Baba yuko huku, mama yuko huku, kila mtu anatafuta vya kwake. Halafu wanakuambia kwamba wanataka waende mbinguni kwa matendo mazuri, kwamba walimtendea vizuri Yesu Kristo. Hakuna kitu kizuri utakachoanza kutenda kabla ya kumlea mtoto wako katika kicho na utakatifu wa Bwana. Hatuongelee kwamba umpeleke kwenye shule bora Tanzania si namba moja, hivyo ndivyo unaweza kufanya, lakini Yesu Kristo hakuacha shule hizi, zimejengwa baadaye. Yesu Kristo aliacha kanisa lake.
Akitaka kwamba watu wote liwalee, liwape nuru. Huo ulikuwa ni utangulizi. Ulikuwa ni utangulizi. Nakumbuka tulipokuwa tunasoma mlango wa 25, hii milango ya mwisho mwishoni hii kabla ya kukamatwa na kuteswa kwake kuanzia mlango unaokuja wa 26. Hapa mwishoni mwishoni Yesu alikuwa anaongelea mambo ya ujio wake. Atakapokuwa anakuja mara ya pili, hali atakayoikuta, watu watakuwa wamejisahau sahau kwenye mlango wa 24, atakapokuja na nguvu na utukufu, mataifa atakavyoomboleza katika kuja kwake, dunia itakavyokuwa imejawa na dhambi, kutakapokuwa kuna vita na njaa na magonjwa na dhiki na jua na nini. Hivyo vitu vyote akana viongelea, lakini pia akagusa atakapokuwa anakuja sasa hayo yote yameshapita, jinsi atakavyokuwa anawalipa watu vitu mbalimbali. Kwenye mlango wa 25 mwanzoni wiki iliyopita tuliona habari za wanawake wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye hekima. Na tukaona kwamba wale watano wenye hekima walikuwa ni wale wenye mafuta, na tukathibitisha kwa maandiko mengi kabisa kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ni lugha inayotumika kibiblia. Ni watu waliookolewa wenye Roho wa Mungu. Anasema wale waongozao na Roho wa Mungu hao ndio walio wa Kristo. Na wale ambao wanaenda na mafuta wanazo, kila kitu wanacho, wamekamilika, ukiangalia na mishumaa iko pale lakini haina mafuta, haiwaki. Kama ni gari halina mafuta haliwezi kaenda. Unaweza kuwa na magari 50 kama hayana mafuta utatembea kwa mguu vile vile. Kwa hiyo hiyo tuliona wiki iliyopita. Hii kwa nayo ni mambo kama hayo hayo. Pale kwenye mlango wa 25 wale wanawake wanawali wa 10, watano kwa watano, alikuwa anaongelea habari za wokovu kwa sehemu kubwa. Ni nani ameokoka, nani ambaye hajaokoka. Leo sehemu ya pili sasa ya mlango wa 25 asingeweza kuhubiri kitu kile kile alichokihubiri wiki iliyopita. Kwa vyote vile. Kwa hiyo anaenda mbele anaunganisha na vitu vinaitwa thawabu. Haijalishi mara nyingi tunapoongelea habari za wokovu tunajitahidi na Biblia inajitahidi kuvitofautisha au kutofautisha wokovu kama wokovu kwenda mbinguni au kutokwenda na matendo ya mwanadamu mazuri au mabaya, kwa sababu huwa havishikani. Kwa kawaida huwa havishikani. Kwa kawaida havishikani. Mtu yote anayetaka kuweka anasema ukishaweka matendo mimi naondoa neema yangu. Ukishataka kuweka neema na matendo pamoja, hapana, mimi natoa neema unabaki na matendo na yatakuwa hayakutoshi. Lakini leo anatoka sasa katika ile hatua ya wokovu kwenda mbinguni bila kujalisha kwamba ulitenda mema yote yale au kupenda. Maadamu tu na Roho Mtakatifu wa Mungu, una mafuta ya Mungu. Anaenda mbele sasa anaunganisha kuwa na mafuta pamoja na kuwa na matendo yenye thawabu, yenye kustahili malipo. Nani yuko pamoja na? By the way, ni mifano ambayo Wakristo wanaijua jua, walishawahi kuimuuliza yuko wapi kwenye kitabu, hata kujua kwamba anaweza akabahatisha au akabashiri, itakuwa kwenye Mathayo sehemu fulani. Hawezi akajua iko wapi na maana yake atakuwa juu. Lakini ni mifano maarufu, talanta pia inapatikana kwenye Luka 18, Luka 18 19 pale. Ni hizo sehemu mbili. Sikumbuki kama Marko alisema hiyo mifano miwili, Luka 18 na 19 pale. Lakini ukozi kwenye Luka kaisema tofauti tofauti na hata idadi Yesu alikuwa anafundisha sehemu tofauti tofauti. Leo angeweza kutumia talanta, siku nyingine akatumia kitu kingine, lakini akimaanisha kitu kile kile. Lakini mara nyingi Wakristo wanakuwa hawaelewi na mara nyingi kwanza ngoja niongee kitu kimoja ambacho kinatakiwa kitusaidie. Hem niangalie mnielewe kwa hili. Na wewe ulioko mbali, hili likusaidie na mimi. Kwenye Biblia kuna vitu vinaitwa mifano na mafumbo. Lugha ya King James anaziita parables. Parable. Kwa kawaida hivyo vitu vinavyoitwa mifano na mafumbo huwa sio maeneo ya Biblia ya kujenga misingi mikubwa ya imani yetu kwa sababu ni mafumbo. Kwa sababu ukijenga mfano, ukijenga mafundisho mazito juu ya kitu ambacho ni fumbo, kama hukulifumbua vizuri utakuwa umepotea, ndio sio? Lakini kuna kauli zilizonyooka ambazo hazina mafumbo ndani yake. Kwa mfano anasema hivi, mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala sio kwa matendo yenu, mtu yeyote asija kajisifu. Hilo ni statement imekamilika, tunatafuta wokovu kwa kanuni kama hiyo. Lakini kusema kwamba ngoja nitumie nitafute wokovu kwa Kwa kuchagua ama niwe mbuzi ama niwe kondoo, ujue umepotea kwa sababu hilo ni fumbo. Na sehemu nyingine, kumbuka wanafunzi kwenye Mathayo 13 kwa mafumbo mengi ya Yesu Kristo. Wanafunzi walikuwa wanakwenda wanamwambia mwalimu, hebu tufafanulie maana ya mpanzi ni nini, maana ya mbegu ni nini ni nini. Akasema mbegu ni neno la Mungu na nini. Asipofafanua ukajifanya unaenda of course Roho Mtakatifu anatufafanulia na sio anatufafanulia peke yake, tunatumia neno la Mungu kutafsiri. Lakini bado uwezekano wa kutumia mafumbo, naweza sielewe ninachokisema, ngoja nijaribu kutulia nieleze hiki kitu kwa sababu ndipo watu ngoja niseme kitu kingine kabla sijaenda mbele tena. Hiki nimekiacha naenda kingine. Shetani hulitumia neno la Mungu kupoteza wanadamu, ndio sio? Shetani alimjaribu Yesu Kristo, asingekuja na mistari ya Biblia, asingeweza hata kumkaribia Yesu, ndio sio? La, katika vita ambavyo shetani anavipenda ni maeneo yasiyoeleweka vizuri. Sehemu kama ya mafumbo mafumbo. Na Mungu anaweka mafumbo kwenye Biblia wakati mwingine kutuonyesha kwamba ana hekima kubwa kuliko si wanadamu. Kwa sababu ingekuwa ni kama gazeti unasoma umemaliza. Ameamka asubuhi, akala chakula akaamka, akaenda akafanya nini? Ingekuwa haina hata ladha. Lakini anapoweka vitu kama mafumbo, anapoweka vitu kama vya kufikirika, lazima ukae chini, unaweza ukasoma lile eneo mara tano mara sita kwa sababu Biblia inatakiwa tuirudie tuirudie. Kwa hiyo natangulia kusema kwamba kuna imani za dunia nyingi tu wanaopenda sana kwenye mifano miwili, hasa huu wa pili wa kondoo, kujaribu kuutumia kwa ndo mfano wao wa wokovu wao. Wanataka kuokolewa kwa matendo yao, haiwezekani. Maneno ya wokovu yamenenwa bila mafumbo. Ni imani bila matendo. Ni imani bila matendo. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo naomba niende sasa katika ile najua bado hata kama nitanena mara nyingi watu hawataacha, wataendelea kutafuta, yani kupenda kutafuta sehemu iliyofumbwa ili kusudi wadanganywe vya kutosha. Lakini yule ambaye anapenda kujua kweli basi itamsaidia. Sasa twende katika ile mifano miwili, yale mafumbo mawili. Yale mafumbo mawili. Hivi mtu akitaka kukupa ujumbe, ungetamani akupe kwa mafumbo au akupe ana kwa ana? Ana kwa ana, si ndio? Akikwambia bana hapa kuna mtu amefanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, utaondoka hujui. Sasa watu wanataka kwenye mafumbo mafumbo ndo waweke hoja zao za msingi. No, ni makosa makubwa sana. Mafumbo huongezea ufahamu wa jambo, lakini kauli za waziwazi ndizo hutumika kujenga misingi mikuu ya imani, kwa sababu pale hakuna tashwishi. Hakuna fumbo. Sasa twende katika hoja zile. Tutaanza na hoja kadhaa, kwa kweli ziko nyingi. Nitakiwa hivi mafumbo mawili ni yahubiri kwa muda tofauti tofauti kwa sababu lakini kwa sababu yote yanafanana hoja, yani mfano mmoja una ujibu na mwingine. Kwa hiyo nikaona niyaunganishe tumalize mlango wa 25 leo. Hoja ya kwanza inasema umepewa talanta ili zizae. Mimi na wewe na kila mwanadamu aliyezaliwa alipewa talanta ili kusudi zimzalie Mungu. Ili kusudi zimzalie Mungu. Hem, tusome mstari wa 14 mpaka wa 19. Anasema hivi, maana ni mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 na yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana katika picha tungeweza kwenda kwenye maandiko ni Mungu mwenyewe, ni Kristo, ni Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa Biblia mwenye kutumia hili neno lake.
Anaweka mali zake kwa watumwa kadha tofauti tofauti. Na Biblia inasema kwa kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Hivi mnajua kwamba vitu tu binadamu hatulingani. Kama ambavyo hatulingani vimo. Kama ambavyo hatulingani kiwango cha kuishi duniani. Kuna watu wengine wanaishi miaka mingi kabisa. Kuna wengine wanaishi miaka michache. Vile vile kila mtu kwa kadiri ya kipimo chake. Naomba somo la kwanza tunaweza kujifunza hapa. Tusisitize ule mstari jamani. Tusisitize ule mstari. Ule mstari wa mstari wa 15 sehemu ya pili. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Jamani tuwe na tabia. Na hili somo sio kwamba nakwambia wewe peke yako. Naanza na mimi mwenyewe. Tuwe na tabia ya kuridhika na kwa kadiri ya vipimo vyetu. Hivi hamjawahi kusikia binti anaajiriwa kwenye nyumba ili kusudi awe msaidizi kwenye nyumba, anafika pale anajaribu kuchukua nafasi ya mwenye nyumba, mke mwenye nyumba. Kwa sababu pale alikuwa ameajiriwa kama mtumwa, mtumishi. Lugha ya Biblia ni mtumishi, mtumwa lakini ni mtumishi mfanyakazi. Lakini anataka atoke pale achukue nafasi ya mtu mwingine. Kwa kadri, hataki mtu kwa kadri ya uwezo wake. Na Biblia inasema pia mwishoni kwamba ukipewa aliye nacho ataongezewa. Aliye nacho anaongezewa. Maana yake ni nini? Kama ukitumia vizuri nafasi ya kwanza uliopewa na Mungu, basi utaongezewa. Ukiwa mwaminifu katika nafasi ya kazi, labda ni mtumwa ndani ya nyumba, ni mtumishi ndani ya nyumba, labda ni binti wa kazi nyumbani, ukaonekana kwamba unastahili kupewa mji wako, uwe mke mwenye nyumba na mwenye majukumu yako, Mungu atakupa kwa sababu nafasi ya kwanza ulitimiza vizuri. Sasa Mungu katupa talanta. Ngoja nitaje baadhi ya talanta. Ule uhai, kwamba uko hai ni talanta. Hakukuleta tu kukupa uhai bure. Afya nzuri, maisha marefu. Manake maada bado unasikia hii sauti, manake una maisha marefu bado. Miguu na viungo vizima vya kupeleka injili, kuhubiri injili, viungo vyote vizima, mdomo, mikono, kule kuwa na mzima. Lakini pia unaweza ukapewa vitu vya mwilini vizuri vizima, viungo na nini. Mtu mwingine akawa hajapewa vile viungo, labda anakalia wheelchair, anatembea kwenye machela zile. Lakini ukakuta kuna vipawa vingine vya ndani Mungu amempa. Kwa hiyo kila mtu anampa, sio vile tunavyoviona kwa macho yetu. Hivyo vyote ni vipawa. Kinywa chenye kuweza kuhubiri. Biblia, hivyo vyote ni vipawa. Biblia neno la Mungu. Amani ndani ya taifa kama la Tanzania. Hii amani sio kwamba tumejitengenezea. Tumepewa uhuru wa kuabudu. Juzi nilikuwa naangalia taifa kama la China. Taifa kama la China, Wakristo wanasakwa mpaka ndani ya vyoo. Wakiwa wanagawana Biblia, kila mmoja wakipata ka Biblia kamoja. Kwa sababu mitandao, kwenye mtandao utakamatwa. Watakuona. Nafuu yuko kwenye Biblia za hizi za makaratasi. Kwa hiyo kakipatikana ka Biblia wanakagawana, hebu nikatie Yoeli. Wanachukua Yoeli wanampa. Wanakuambia wakitaka kwenda kukusanyika ibadani, na hii ni taifa kubwa lile. Kukusanyika ibadani wanaweza akaanza mtu akaja wanakusanyikia kwenye vyoo ndani au kwenye vyumba vya ndani. Anapita mtu anajifanya anapita anazunguka anazunguka labda saa 12 alfajiri anaingia ndani anatangulia anafika. Mwingine anakuja labda saa 2 anapita pita kwa sababu kunakuwa na vyombo vya dola vinazuia. Baadaye bado watakamatwa. Lakini sisi tuna uhuru. Tuna uhuru wa kuchukua Biblia na kuwahubiri watu, tuna uhuru wa kusoma Biblia na kuielewa, tuna uhuru wa kulea watoto wetu katika misingi ya neno la Mungu. Hizo zote ni talanta. Kabisa. Ni talanta.
Wayahudi walipokuwa kwenye nchi yao zamani kabla hawajapelekwa utumwani walikuwa hawajajua kwamba wana talanta mpaka walipokamatwa wakapelekwa utumwani kwa Nebukadnezar. Amina. Jamani, somo la leo linauliza, je, umemzalishia Kristo talanta ngapi? Hivyo talanta alizokupa, labda amekupa talanta ya kwanza uhai, talanta ya pili maisha marefu, amani na nini, na Biblia na nini. Ni talanta ukizihesabu zinakaribia kufika 10. Kwa haraka haraka. Je, hizo talanta kila moja imezaa moja nyingine? Kama haijazaa, kaa chini, tafakari, mzalishie kwa sababu Mungu anataka mwenyewe. Ndiye mwenyewe anataka, sio mimi. Na mimi mwenyewe najiambia, inawezekana talanta ninazomzalishia Mungu hazizai vya kutosha. Maana kuwa na shamba hakumaanishi kwamba tayari ndio umeshavuna, hapana. Unaweza kuona, hujawahi kuona mtu ana shamba kama ni, yani ukiangalia shamba unasema bora ingekuwa ni poli tu. Ili nazaa kidogo. Kama ni tundizi unakuta kanatoka kamoja baada ya miaka miwili mitatu. Kama ni zao lolote lile. Mungu anataka lile shamba. Ulishakuona shamba mpaka ukatamani kukaa unaliangalia. Ndio sio? Ukiangalia kama ni migomba, kama ni mahindi, yani ukawa tu unapiga picha, kwa sababu inazaa vizuri. Wakristo tulio wengi tunamzalishia Mungu kama yale mashamba yaliyo kwenye magugu, kwenye mamiti na miiba. Ukitoa unatoa kama ni kahindi kanatoka kanalingana na ngumi ya mtoto mchanga. Wakristo sisi. Wewe nikwambie, hakuna raha utakayoipata duniani kama kuwa unazalisha talanta katika ufalme wa mbinguni. Kweli kabisa. Chakula utakila kitaenda vizuri. Maisha yako siku zitapita kwa furaha kabisa. Kwa sababu unajua kwamba nimewekewa taji. Nina akiba. Ama somo ningeweza kuyahubiri muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu ende anasema katika kwa ajili ya muda tu, ama maandiko ni mengi, nikienda kwenye Biblia sehemu nyingi nyingine hatamaliza. Ukisoma kwenye Korinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 na 20. Hiyo mistari miwili Biblia ya Kiswahili imeikosea. Ngoja nieleze kilichoandikwa kwenye King James. Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20. By the way, nadhani 20 haipo kwenye Biblia ya Kiswahili. Nadhani inaishia 19, lakini kuna na 20 kwenye King James. Anasema hivi: Je, hamjui kwamba miili yenu na roho zenu ni, anasema mmenunuliwa kwa gharama, wala sio mali yenu ninyi wenyewe, basi mtumikieni Mungu kwa miili na kwa roho zenu. Mungu anasema kwamba mwili wako wewe na roho yako na ule ukombozi juu ya mwili na roho alizokupa za kuzaliwa, alikupa na roho mpya, roho wake mpya siku ya wokovu. Hivyo vitu vyote aliviwekeza sio vyako. Anasema ni vyake. Aliviweka kwa lengo vimletee faida, sio kwa lengo vikusaidie wewe na mimi. Ndio maana yake. Sio mali yako. Unapokuwa na kitu ambacho sio cha kwako, usianze kukifanya mali yako. Kuna watu anaweza kapewa kitu cha baadaye akataka kuleta mzozo. Anataka kukibeba. Hebu uje uangalie, kuna watu anaenda anajenga nyumba, anaweka nyumba, anaweka mtu amtunzie ile nyumba. Baadaye yule mtu anataka kuanza kuifanya kwake na kujaribu kuuza kile kiwanja. Ni vya mwenyewe. Ndicho tunachofanya sisi wa Kristo na watu wa dunia. Hii mifano, by the way, Yesu Kristo alikuwa haongei peke yake na Wakristo. Alikuwa anaongea na watu wa dunia wote. Hata ule mfano wa nyuma wa wanawali 10. Alikuwa anaongea na watu. Hata yule mtu ambaye unamuona kwamba Yesu ni nani, Kristo ni nani, naye ni mali yake. Naye anamdai. Nani anaelewa haya maneno? Kwa ajili ya muda, sina muda wa kwenda huko, nilitaka kusema habari za Wakorintho wa kwanza hiyo 6:19. Hebu twende ukisoma katika Ufunuo mlango wa 4 na mstari wa 11. Ufunuo 4:11. Anasema hivi. Anasema kila kiumbe, twende pale. Kila kiumbe alikiumba, alikiweka kwa ajili yake mwenyewe. Hakuwa amefanya kwa ajili yeye, kwa ajili yako au wewe mimi. 4:11 anasema hivi. Ufunuo 4:11.
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza. Hivyo vitu vyote, utukufu, heshima na uweza, kimsingi ukichunguza ndio matokeo ya zile talanta zile. Za watu waliowaumba akawapa talanta mbalimbali zinamrudishia sifa na utukufu wake. Kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Alifanya hivyo vitu kwa ajili yake mwenyewe. Kwa ajili yake. Lakini mwanadamu akishachukua maisha yake, akawa kijana, akawa binti, akawa mwanaume, mwanamke, yale maisha yake anaenda anayanyang'anya kwa Mungu wake, anayatumia kwa faida zake binafsi. Kama ni furaha ni zake. Kama ni ratiba ni yake. Kama ni kila kitu ni chake. Kama ni sifa ni zake. Kama ni vyeo ni vyake. Kama ni maelimu ni ya maelimu ya kwake. Kila kitu ni chake. Ukitafuta kinachorudi kwa mwenye nacho, zile talanta alizopewa anatakiwa zirudishe kwa mwenye nazo. Hayupo, huvioni. Tuko tunajaribu kulichana chana ili somo lieleweke vizuri. Ukisoma Matayo 25, twende pale 25, 25:15 nishaeleza, tusome 19. 25 Matayo ile ile tulipokuwa. 25 tusome 19. Anasema hivi, Matayo 25:19 anasema hivi. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Jamani, binadamu unaweza kuishi maisha siku nyingi. Tunaishi maisha mengi. Unaweza kuishi miaka 70, miaka 100, miaka yote ile utakayoishi. Lakini Biblia inasema baada ya hizo siku nyingi bwana wako wewe na bwana wangu mimi kuna siku ya kupeana mahesabu. Wanadamu wengi tunapoishi, Wakristo wengi tunapoishi duniani, tunaishi kana kwamba hakuna hiyo siku ya kukabidhi mahesabu. Mnajua ile siku ya misiba huwa ndio siku ya kukabidhi mahesabu hiyo. Inaweza ukakuta mtu yeye amezaliwa mwaka 1931, sio amezaliwa 1910, alikuwepo kwenye vita kuu ya kwanza ya dunia. Siku nyingi zimepita kweli, lakini siku ya kukabidhi mahesabu inafika. Imeandikwa kwenye Biblia. Iko kwenye kisa hiki. Lazima tukumbushane kwamba watu wengi tunaishi kana kwamba mara chache sana huwa tunajaribu kutaka kusikia hizo habari siku za misiba, kwenye zile ibada za misiba zile. Ibada za mazishi. Lakini Mungu akihubiri, Kristo akihubiri hekaluni, alianza kuwakumbusha watu kwamba siku ya kufanya mahesabu inakuja baada ya siku nyingi. Kusoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5, mstari maarufu sana kwa Mkristo anayesoma soma sana Biblia. Ni sehemu maarufu sana inayoongelea habari. Anasema twende kwenye Wakorintho wa pili. Lakini hapana, tusiende, nieleze kwa kweli kwa ajili ya muda. Anasema hivi, imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha Kristo. Ili kusudi kila mtu ambayo ninataka sasa tuisome mbele ya kiti cha Kristo. Hao ni watu waliookolewa. Watu waliookolewa, waliomuamini Yesu Kristo, wana muda wao wa kusimama mbele, inaitwa the judgment seat of Christ. Lakini pia tuende katika Ufunuo mlango ule wa 20, tuende kwenye Ufunuo. Kwa hiyo kuna kiti cha Kristo cha watu waliookolewa. Hizo ndio nyakati hizi za siku nyingi za kuja kufanya mahesabu. Kwa Wakristo mahesabu yao yatapigwa mbele ya Kristo. Kwa watu wa dunia mahesabu yao hayatapigwa, yatapigwa baadaye, yatapigwa of course, yanapigwa siku mtu amekufa. Siku mtu amekufa yanapigwa mahesabu. Lakini kuna mahesabu ya milele ambayo ndio kimsingi yanakuja kwenye hukumu ya milele. Anasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 20, Tusome mstari ule wa 11, anasema kisha Ufunuo 20:11 anasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pake hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Watu wa dunia wasiomwamini Yesu Kristo watahukumiwa kwa sawasawa na matendo yao. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, omba Mungu kabisa wokovu wako uwe umethibitika, usije hata siku moja ukahukumiwa sawasawa na matendo yako. Kwa sababu mimi na wewe siku hata kama ulitoka ukawapa watu sijui 500 walemavu, sijui ukamsalimia jirani yako, jamani nakupenda, watu wakadhani kwamba una matendo mazuri. Hayo matendo ukijaribu kupimwa nayo siku hii utashindwa kesi. Wote tutashindwa kesi. Lakini Biblia inasema tutasimama mbele ya kiti cha Kristo sio kwa ajili ya matendo yetu, kwa ajili tu ya kupewa thawabu. Ni nani anapewa talanta, anapewa miji 10, ingia katika ufalme wa mbinguni na nini? Mbele ya Yesu Kristo. Hapa ni kutupa kwenye uzima wa milele au kwenye jehanamu ya milele. Hii ni hukumu ngumu sana ya matendo. Na watu wengi wanapenda sana maisha yao yapimwe kwa matendo yao. Ndio sio? Wanapenda kweli kweli. Na kuhakikishia usije ukaomba hata siku moja matendo yako yawe kipimo chako cha haki mbele za Mungu. Yatapungua. Yamepungua kabisa. Kwa mfano kuna ndugu zangu wanaitwa Wakatoliki. Anakuambia kwa mara moja anatakiwa aende kuangalia sijui watoto yatima mara moja kwa mwaka. Mwaka mzima ana masanamu yasiyopungua 50. Ama kwenye kanisa alikoenda, mara nyumbani kwake, mara kwenye nini. Anataka kale katukio tena kengine kwa kuambiwa. Hakatoki kwenye moyo wake. Kakwenda na shilingi 2000 sijui na miswaki akawapa, na sio wengi wanaofanya kimsingi. Anataka vipimo vya kwenda kuhiji kwenye sanamu Bagamoyo au Ulaya wapi huko ndio kipimo chake. Jamani, hayo matendo hayatoshi, yatatupa mtu kwenye jehanamu isiyozimika. Jamani, Injili inaeleweka, na ninachoweza kusema labda sio tabu sana, lakini inaeleweka. Na nimeitoa kwenye Biblia. Hizi habari za hukumu za kutupa watu kwenye jehanamu ya moto, kweli nimesema mimi au ni Mungu mwenyewe kasema? Hata sijasoma ile mistari mikali. Sasa mtu anatoka pale, ile ibada ilikuwa mbaya, sijaipenda. Hujaipenda wakati alikuwa anakusomea kwenye kitabu cha Mungu huyo huyo unayemtaka. Yeye anakusomea, anakufafanulia. Unaweza kusema kwamba amesema kitu ambacho sijakipenda. Hem, tusonge mbele. Kwa hiyo hizo nyakati za kusimama kwenye viti vya hukumu, hukumu ya Yesu Kristo kwa inaitwa kitu cha hukumu lakini kile sio hukumu. Kwa sababu Biblia inasema hata mtu aliyemwamini Yesu Kristo, hata ambaye hakuwahi kutenda neno moja hata moja, hata moja, asiyezalisha kitu chochote. Huyo mtu mbinguni anaingia kana kwamba kwa moto. Sikupata muda wa kwenda kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 3. Hapana, Wakorintho wa kwanza 3 usipoisoma ili somo halitaeleweka. Ngoja niende pale. Kwa sababu hiyo ndio inajaribu kusaidia watu wanaolazimisha matendo yao ndio yawe sifa zao mbele za Mungu. Jamani, hakuna mwanadamu mwenye matendo ambayo mbele za Mungu yanakubalika. Hayupo. Biblia inasema hakuna mtenda mema la hata mmoja. Hata mmoja. Wakorintho, Warumi 3. Sura nzima ya Warumi 3. Lakini 12 iko wazi. Hakuna mtenda mema la hata mmoja. Alafu mtu akwambia nataka kwenda kwa matendo yangu mwenyewe. Utapungukiwa. Korinto wa kwanza 3 mstari ule wa 14 anasema 13 anasema maana siku ile itadhihirishwa. Hiyo sasa ni kiti cha Yesu ambacho hicho sio kiti cha hukumu cha milele hicho. Hiyo ni kiti cha Yesu Kristo. Kimsingi ni kabla ya utawala wa miaka 1000 Yesu Kristo duniani. Anasema hivi. Maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto sio kuchoma mtu, hapana, ni moto unapima kazi.
Moto unatumika kote kote. Kwenye kiti cha Mungu Baba, moto unapima watu wenyewe, unawachoma watu. Kwenye kiti cha Yesu Kristo moto haupimi, hauchome watu, unachoma kazi zao. Yeye yuko salama, lakini kazi yake ndio inapimwa kwa moto. Anasema hivi, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi. Hamjaribu mtu mwenyewe. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Huyo sasa ndo ataambiwa ingia katika utawale miji 10, utawale nini nini. Kazi ya mtu ikiteketea, hiyo ni kazi, si ndo matendo hayo. Ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama vile kwa moto. Yaani ataokolewa kwa neema tu. Lakini anaokolewa, kazi yake imeteketea, hana alichomtendea Mungu. Twende katika hoja nyingine. Mstari hoja ya pili inatokea mstari wa 20 mpaka 23, inasema thawabu yako itategemea taabu yako, sio matunda utakayomletea Kristo. Msikie hilo neno. Yaani taabu, jinsi utakavyomtaabikia Mungu. Utakavyotaabika kwa ajili ya Kristo. Mkristo huyu ni Mkristo by the way. Huyu ni Mkristo. Ni mtu aliyemwamini Kristo. Haitategemea ameleta madebe mangapi au mifuko mingapi au kilo ngapi za matunda. Itategemea ameteseka kiasi gani. Inaitwa taabu. Jasho. Anasema hivi. Tu pale kwenye Matayo. Matayo 25 20 23 anasema hivi. 20 23 anasema hivi. Akaja yule aliyepokea talanta tano akaleta talanta nyingine tano akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Unaona huyo mwenye tano analeta nyingine tano, analeta nyingi. Tano kwa tano ni nyingi, ni 10 jumla. Sikia, amemjibu vema mtumwa mwema, wala hajasema kingine zaidi. Mstari wa 22. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili tulizoleta faida. Bwana wake akamwambia, nilizoleta faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Unaona hawa watu wawili wote hawajaleta viwango vinavyolingana. Huyu kaleta tano, huyu kaleta tano. Mbili. Lakini wote wamepewa majibu yale yale, vema. Hakuna kusema wewe ni vema sana, excellent. Wote amewapa jibu moja. Kwa hiyo ukiangalia huyu katumia tano kazalisha tano. Huyu katumia mbili kazalisha mbili. Haangalii wingi, anaangalia ni mara ngapi umeweza kuzalisha. Kwa mfano hata ile aliyekuwa na moja angezalisha nyingine moja ambazo zote ni chini ya yule aliyekuwa na tano. Zinalingana yule aliyepewa mbili. Huyu naye angepewa sifa zile zile kwa sababu alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaweza, msikeri neno, nilete maana ya mstari. Mkristo anaweza akawa ni Mkristo mwaminifu kwenye nafasi yake ya Ukristo. Ni mwaminifu, anafanya kazi, anahudhuria ibada, anasoma neno la Mungu, analitumia lile neno katika maisha yake, analea familia yake vizuri. Hajawahi kuja hata mbele akahubiri watu wengi wakamsikia na nini, akafanya nini. Ukajikuta katika alipewa nafasi ndogo, talanta chache, akazizalisha sawasawa na kiwango alichopewa. Mwingine amepewa labda vipawa vingi, amepewa ufahamu, anaweza kuisoma Biblia, anaweza kasoma King James kama hapa, anaweza nikaisoma nikaielewa nikaihubiri. Lakini ukakuta sijazalisha mara mbili ya nilivyopewa. Ukajikuta yule aliye, na kuhakikisha kwa ufupi, Wakristo wengi watapewa thawabu kubwa kuliko wahubiri. Vile vile. Unaweza kusikia kuna wahubiri wa kimataifa, sijui nani, hata kama angekuwa ameokoka, wengi wanakuwa hawajaokoka. Unakuta alihubiri Marekani, akahubiri Afrika, akahubiri na Australia, akahubiri na Asia, akahubiri dunia nzima. Lakini mtu mdogo miongoni mwa ninyi mliokaa hapa, sisi tulioko hapa, ukajikuta katika uaminifu wake, bora mtumwa mwema mwaminifu.
Katika nafasi yako ndogo uliyopewa umezalisha sawasawa au zaidi ya ulivyopewa. Katika nafasi ndogo unapewa thawabu kubwa, vema kubwa kuliko yule aliyepewa nyingi. Kwa mfano kama huyu aliyekuwa amepewa 5, angeleta nyingine 3 badala ya 5, jumla zingekuwa 8. Huyu amepewa 2 akaleta 4. Wa 8 si bado ni nyingi? Kama ni kuzalisha kazalisha 3. Huyu kazalisha 2 lakini ni 2 zilizotokana na 2. Huyu ni 3 zilizotokana na 5. Jumla ni kubwa lakini Mungu angemsifu huyu mwenye chache aliyezalisha mara 2. Kwa hiyo ni ile taabu, na sina muda wa kwenda huko kwa sababu inapatikana sehemu nyingi nyingine. Hata angalia, kwa sababu Biblia inasema sisi tunapanda, tunalima, tunapalilia, lakini anayeleta mazao ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukapiga kelele kama hivi, tukapiga kelele kwa ubiri dunia nzima, kwa ubiri mara nyingi. Kwa mfano nimehubiri mahubiri mengi sana. Yamejaa kwenye mitandao mengi, lakini hayana mazao. Mungu hata niuliza kwamba mazao yako sasa unapewa kidogo, hapana, anakulipa kulingana na taabu ulivyotaabika. Haangalii walisikia hawakusikia. Anaangalia wewe ulisema. Kwa sababu wajibu wa kuongea ni wa kwako, wa kusikia ni wa wengine. Unaweza ukapelekea injili watu 100 wakakusikia 20. Mungu atakulipa sawasawa na watu 100, hata kulipa sawasawa na watu 20 kwa sababu eti kwa vile 80 hawakusikia. No. Kwa hiyo na ni tendo zuri kwa sababu kila kitu kiko mikononi mwangu na wewe. Yaani bidii unayoweka, kiwango cha jasho hakitegemei matunda. Kwa mfano, mwaka huu si mwaka jana. Nilienda nikalima mahindi. Wote mnakumbuka. Sio wote kwa maana mliopo, lakini baadhi wa nyumbani kwangu mnajua. Nikalima mahindi, nikaweka kila kitu, tukaleta tractor, tukafanya, tukasema sasa tunaenda kuvuna sasa. Tukaweka na mbegu nzuri, nikaenda mpaka maili moja pale nikaweka, nikanunua na wanaziita pesticide, dawa za kuzuia kuwa vingi tu, si fungus na vyote. Mvua haikuja. Sasa mvua sio kazi yangu. Kwa hiyo nikavuna kiduchu au sikuvuna kabisa. Sasa ingekuwa niko kwenye shamba la Bwana asingesema umeniletea debe moja, pana, angenijibu sawa sawa na ile taabu niliyotaabika kwenye shamba lake. Natoa mfano. Kuja kusoma kuhubiri mambo ni kazi ngumu sana. Hoja ya tatu inasema aliye nacho huongezewa na asiye nacho hunyang'anywa. Hii ni kanuni mojawapo ya Kristo. Dunia hii kwa kawaida mtu asipokuwa nacho watu wanamdharau. Hiyo ni kanuni ya kidunia zaidi. Lakini na Kristo kuna wakati hiyo kanuni anaitumia kwamba huyu kampa talanta. Wote kawapa talanta, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Yule tuisome kuanzia mstari wa 24 mpaka 30. Biblia inasema hivi. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, na alitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, yani mvivu huyo. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa wake asiyefaa mtupeni, mtumwa yule asiyefaa mtupeni nje katika giza la nje, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Asiye nacho ananyang'anywa. Mwenye kidogo ananyang'anywa. Aliyepewa moja asizalishe ananyang'anywa, anapewa yule mwenye nyingi. Ngoja nikwambieni. Leo hii Wakristo wengi wamenyang'anywa talanta walizopewa. Anaenda anapewa Biblia, anapewa kanisa, anapewa mhubiri, anaitwa kwenye utukufu, sio kwenye utumishi wa ibada kama wa Ukristo, sio tofauti. Kuna watu wengine unakuta labda anaweza kakaa asijue mambo ya Mungu na nini. Hiyo yani hiyo talanta hakuipata. Japo zile talanta ziko, lakini wengine anaipata waziwazi. Anaenda anakaa nayo, haizalishi, Biblia haizai, Ukristo wake hauzai kitu, hazai mtu mwingine.
Maisha yake hayazai, yani Mungu baadaye anaenda anamfanya, anasema anamharden, anamfanya mgumu, ni kama anakuwa amekufa. Wakristo wengi wakisha kaa kwenye Ukristo miaka ikafika mitano sita bila kuzalisha, hawezi akakua tena. Anabaki yeye vile vile. Nilifundisha somo nyuma leo, nafikiri wiki mbili zilizopita. Somo mnalikumbuka, nilifundisha somo linasemaje? Mkristo mtu asiyekuwa kiroho hufa kiroho. Ndio kunyang'anywa kile. Kwa sababu kama ulikuwa na uhai usipoutumia unanyang'anywa, ndo manake. Lakini imeandikwa humu. Sio fundisho langu eti. Mfano mzuri ndio huo kwamba mtu anakuwa kwenye, anaitwa kwenye Wakristo wengi, anaitwa kwenye Ukristo, anaitwa kwenye neno, anapewa Biblia, anapewa nafasi ya kujifunza, alafu anaendelea kudumaa pale pale. Yaani hata kile kidogo alichokuwa anakifahamu, hata ule unajua Mkristo akishaokolewa mapema mwanzoni anaanza kuwa na hofu ya Mungu. Anaanza kuwa na hofu ya dhambi, anafanya nini? Akikaa miaka mitano sita bila kukua, anaizoea dhambi hata haiogopi tena. Ananyang'anywa ile hofu ya Mungu, anabaki anajitegemea mwenyewe. Hiyo kitu ni hatari, tuwe makini. Jitahidi kukua katika Kristo, kuzalisha kitu ili kusudi usije ukanyang'anywa ulichokuwa nacho. Leo hii hebu angalia Wakristo, hebu angalia Ukristo wa Tanzania. Ukristo wa Tanzania ndio taswira ya wavauchi, ndio taswira ya wagonjwa wa ukimwi, ndio taswira ya watu ndoa zilizokufa na kila kitu, kwa sababu wamepewa talanta hawakuitumia wakanyang'anywa. Huo muda sina wa kwenda kufafanua zaidi. Je, umemzalia Kristo talanta ngapi? Hem, tuende katika mfano wa kondoo. Huu mfano nitahubiri pamoja, nitakuja kutafuta muda fulani mambo ya kondoo haya niyahubiri tena. Honest speaking, kwa sababu ni sehemu ambayo inawaangusha Wakristo wengi. Kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, wanaamua wenyewe kuanguka, lakini bado Mungu anatupa nafasi ya kusikia tena. Nitakuja kuhubiri kama somo la Jumapili kwa sababu ni refu zaidi. Lakini bado nitakachokuhubiri tutatoka tumekielewa. Tusome hoja ya nne inayosema iliyotokana sasa. Hizi hoja tatu ya kwanza zitokana na mfano wa zile talanta. Na kuna mambo mengi sana ya kufafanua. Ya, mengi sana. Sasa huyu mtu anayetupwa nje ambaye hakuwa na talanta hata moja, anayetupwa nje ya kwenye giza la nje kwenye kilio na kusaga meno, ni mtu wa namna gani? Hao wengine wote wawili wa kwanza wameokoka. Huyu ni wa namna gani? Huyu ni mtu ambaye hakuokoka. Hakuokoka, na hata kama kuna vitu wewe wame, kuna watu wengi wanafanya, ngoja nisikilize. Kuna watu wengi wanatenda matendo mazuri, mengi tu mazuri, lakini hawayatendi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio sio? Wanayatenda kwa jina lao wenyewe. Wanafanya kwa ajili yao wenyewe, wanafanya kwa ajili, hata ukimuuliza kwamba wanafanya kwa ajili ya kanisa lao, kwa ajili ya dini yao, lakini hawakutuma na Kristo, hawakutuma na Mathayo 25. Hao ndo wanatupwa nje, wanaunga matendo yao ya ovyo yasiyotosha na imani yao isiyokuwepo katika Kristo vinaungana vinamtupa katika giza la nje. Ndio huyo mtu ambaye hana kazi yake ni ndogo na imani hana, anatupwa. Angekuwa na imani huyu mtu angepona. Ndio mfano wa kondoo na mbuzi. Huwa mfano wa kondoo na mbuzi ngoja niueleze katika ngoja kwanza ni usome. Kondoo ni waliookoka. Hoja ya nne nasema hivi, kondoo ni watu waliookoka na mbuzi ni watu wasiookoka. Wote wanachunga, wote wanakula, wote wanatakiwa wazalishe nyama, wote wanatakiwa wazalishe ngozi, yani wote ni mifugo. Ila hawa kondoo wameokoka, hawa mbuzi hawajaokoka. Kondoo, Biblia iko wazi kibiblia, ni wafuasi wa mchungaji. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kondoo haraka haraka ni kundi la Yesu Kristo. Ni watu waliomwamini Yesu Kristo. Mbuzi ni watu wasiomwamini Yesu Kristo. Lakini wote wanafanya vitu fulani. Hatimaye hawa mbuzi ambao wanaenda, ngoja tusome nani, tusome yale maandiko.
Mstari wa 31 anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake na mataifa yote. Sasa unaona mataifa yote maana yake analeta watu wote. Hapa sio Wakristo tu, ni wote. Umo kuna kondoo, kuna wasio kondoo. Na mataifa yote watakusanyika mbele ya zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, au ndo kondoo sasa, au ndo waliookoka. Njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hakuna mtu atakayekuja kurithi ufalme wa mbinguni kwa matendo yake, kama ambavyo watu wanataka kutumia huu mfano. Hapana. Watu watarithi ufalme wa mbinguni kwa jinsi ya imani. Kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema matendo yetu ya haki ni sawa na mtu aliyevaa vazi lililotiwa unajisi. Kwa hiyo mtu atakayejaribu kwenda na vazi, na ndio sababu alisema kwenye Mathayo 23 22. Kuna mtu aliingia bila vazi. Ambaye anatakiwa pewe na Kristo. Aliingia kwa bidii zake, akajitafutia vazi lake. Alinyofolewa akatupwa nje tena. Anaendelea anasema kwa maana anasema kisha niko nasoma mstari wa 35. Kwa maana na alikuwa na njaa mkanipa chakula, na alikuwa na kiu mkaninywesha, na alikuwa na mgeni mkanikaribisha, na alikuwa uchi mkanivika, na alikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, na alikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa na tukakulisha, au ni lini una kiu au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona uko mgeni tukakukaribisha, au uko uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akamwambia, amina nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Unaona kwamba hao watu wana matendo mazuri na hawayajui waliyafanya lini. Waliwafanyia ndugu zake Yesu. Hawajaifanyia dunia. Wewe unaweza kuniambia kwamba mtu ambaye anamuita Yesu Kristo mwana haramu, mchawi, ni ndugu, anamsema kwamba ni ndugu yake Yesu? Kwa hiyo unaona kwamba haya matendo yanayoongelewa yako ndani ya wokovu tayari. Huyu hao watu wameokoka, lakini juu yake wanaweka na matendo yao mazuri. By the way, ukisha okoka, ukisha muamini Yesu Kristo ukapata tiketi ya kwenda mbinguni, hatua inayofuata, jukumu lako la pili ni kutenda matendo. Mungu hataki tuwe na imani iliyokufa. Imani kweli ipo, tumeokolewa kwa imani, lakini tunaishi bila matendo. Anza matendo mengi, anza na ndani ya nafsi yako. Mungu akiona mtu unachukua shilingi 10,000 unampa mtu ambaye ana njaa, lakini wewe ndiye msengenyaji, mtukanaji, mkorofi, mwenye chuki, ukisema neno dogo unarudisha maneno 50 na nini, ile 10,000 yako inapotea bure. Lakini watu wanataka kujenga matendo yao kwa kuchukua sijui shilingi 2,000 na kumpa sijui yatima sijui na kwenda kuwaona. Ukiwauliza umefanya mara ngapi kwa maisha yako yote? Midhambi anakusanya midhambi 50 kwa siku. Matendo mema ambayo anataka yamsaidie kufika mbinguni anafanya mara moja kwa mwaka. Haiwezekani, utakuwa unajidanganya. Waache. By the way, nishasema shetani hupenda sehemu ambayo anaweza akaitumia kuwapotosha watu. Kuna mistari lazima atairejelea. Mojawapo ni Matayo 25. Anaitumia kwamba mnaokolewa kwa wanadamu, wanaokolewa kwa matendo yao. Wakati Mungu alikuwa anaongelea kwamba kondoo ni watu waliookoka, juu yake wakaweka matendo. Basi wanalipwa thawabu ya matendo yao. By the way, wanaanza kumwambia sasa Bwana ni lini tulikuona na nini? Ngoja nifundishe hoja nyingine ndogo hapa katikati. Hoja nyingine ya msingi. By the way, tunaposifiwa tusikimbilie kuzipokea sifa zetu. Lazima tujifunze kuwa na kitu kinaitwa humility, humbleness. Humbleness, humility ni unyenyekevu. Hawa watu walitakiwa, angekuwa ni Mkristo wa leo, Anamwambia hebu ingia wewe uliyeingia kwa baba, ingia kwenye ufalme wa baba yangu, nilipokuwa na njaa ulinilisha, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa kifungoni kuja kunitazama, nilipokuwa uchi univalisha na nini. Angesema ni kweli kabisa nakumbuka. Kweli nilivalisha watu wengi sana. Hapana, wanaonyesha aina fulani ya unyenyekevu, wanasema bwana hata hatukumbuki ni lini tuliyatenda haya mambo. Maanake kwa lugha nyingine ili somo hili linaungana na Luka 16 la mtuma ambaye anatimiza wajibu wake, akatakiwa kusema kwamba kwa sababu umetimiza wajibu wako hutakiwi kudai haki, unatakiwa useme mimi ni mtuma nisiyekuwa na faida kwa sababu nimetenda lililonipasa. Ni hali fulani ya kuto kubeba sifa za matendo yetu mazuri. Nani ananielewa? Tuna jukumu la kuto kubeba sifa za matendo. Mungu anakuambia umetenda matendo mazuri, anasema ndio kweli nimetenda matendo. Ni kweli. Muulize Bwana, nimetenda lipi lililokupendeza katika yote? Ni lipi? Je, ni kuja kanisani mara moja kwa wiki? Je, ni kuja? Ndio, atakwambia ile mara moja kwa wiki mimi kwangu ilikuwa ni inatosha. Leo hii watu wakishamaliza kutenda matendo yao mazuri, ambayo ni mazuri, wanayaharibu kwa kujaribu kutafuta sifa zao wenyewe. Wewe baba, ukishafanikisha kuwalisha watoto wako, labda umewasomesha, umewaongoza na nini, hutakiwi kuanza kuonyesha kwamba sasa ninatakiwa nianze kusifiwa. Useme kwamba nimefanya kilicho nistahili kwa sababu ndio ilikuwa jukumu lako la kwanza kwa kimsingi. Mtu mwingine anasema nimekukuza umefikisha miaka 25. Sasa hivi unajua kwamba ulitakiwa, unajua gharama gani nilikulipia yote, hebu anza kunirudisha. Mimi najua kuna mtu alikuwa anamlipia mtoto wake, anaandika na kila shilingi. Kila moja baadaye anasema atakuja kuilipa. Hamja kuwasikia? Ulitimiza wajibu wako. Sasa mbele ya Kristo ni zaidi sana. Maki ukimfanyia huyu, by the way, katika ndugu zako ambao unatakiwa umtendee, uwatendee ukiwa unawatendea Kristo. Kama wewe ni baba ni wanao, kama wewe ni mama ni wanao. Kabla ya watu wengine wote. Mstari ule wa 41. Tuko tunaangalia hoja inasema kondoo ni watu waliookoka na mbuzi ni watu wasiookoka. Mstari wa 41 anasema kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele aliowekewa tayari ibilisi na malaika zake. Kwa maana alikuwa na njaa msinipe chakula, na alikuwa na kiu msininyweshe, na alikuwa mgeni msinikaribishe, na alikuwa uchi msinivike, na alikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana ni nani ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au uko kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyo watendea mmoja wapo wa hao wadogo hamkunitendea mimi. Alikuwa anaongelea watu wa Yesu Kristo vile vile. By the way, watu wa dunia huwatendea mema watu wa dunia wenzao. Ni vigumu sana mtu wa dunia asiyeokolewa upande wa mbuzi akaufanikisha kutenda matendo mazuri kwa ajili ya watu wa Mungu. Ni mara chache sana. Na Yesu alishasema mara nyingi, anasema nitawalipa thawabu wale mtu, hata mtu akimpa kikombe cha maji mmojawapo hawa wadogo ambao kwa sababu ni mwanafunzi wangu. Hajasema kwa sababu ya kila mtu. Yesu Kristo alikuja kutengeneza wanafunzi, kutengeneza waumini. Hawa wa dunia wengine wasio katika Yesu Kristo watashughulika na Mungu Baba kwenye kiti cha Baba peke yake huko nje. Lakini Yesu anashughulika na watu wake. Wote walio tayari. Dunia nzima ikija kwa Yesu, Yesu anashughulika na dunia nzima. Wakija nusu anashughulika na ile nusu. Na ndio atakaa nao kwenye kiti chake cha hukumu kuwapa thawabu yake. Kwa hiyo hata hizi thawabu zote sio kwa kila mtu, ni kwa watu waliomwamini Yesu Kristo. Lakini watu wanakuambia ni matendo yetu mazuri ndio atatupeleka mbinguni bila kujalisha Yesu Kristo. Hapana, anasema hawa watu wenye matendo ninaongea nao, matendo yao na hesabu yana thamani iwapo wapo katika Kristo. Iwapo wamekuja kwa jinsi ya imani bila matendo, alafu akifika pale ndio nahesabu thamani ya matendo yao. Mfano unaotoaga kwa wanaume ambao najua wanapenda sana mipira. Matendo mazuri ni sawa na magoli kwenye mchezo. Ukiwa na magoli 20, 10, uko kwenye nafasi nzuri. Lakini kama Kitu kinachokupa yale magoli kuhesabika, je, pointi zimetimia? Kitu cha kwanza ni point. Point ndio wokovu. Magoli ndio yanakuja sasa kukutofautisha sasa. Kwamba ndio ulishinda kwa point, lakini ulishinda kwa uzito mkubwa kwa magoli. Ndio ulikuwa Mkristo mzuri. Ndio, lakini kilichokupa haki sio matendo yako, ni zile pointi ambazo alizoziscore ni Kristo. Ni Kristo. Mlango wa 30 na 25 mimi nitaishia hapa. Biblia inasema katika tufunge kwa mistari miwili tuliyoisema lakini hatukuifafanua. Kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Mithali 3:12 inasema hivi. Mithali nimesema Warumi, samahani. Kama Mithali ipo nayo. Mithali 7:20, lakini ngoja nianze na Warumi. Warumi 3:12. Warumi 3 yote, lakini Warumi 3:12 ndo nitasoma mstari mmoja kwa sababu ni sura ndefu. Wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema la hata mmoja. Sasa mtu anakuambia mimi nataka kwenda mbinguni, neno la Mungu liko wazi, hili sio fumbo, hili ni neno la wazi wazi. Kwamba ni watu wote wamepotoka, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Sasa huyu mtu anaendaje mbinguni wakati hakuna mtenda mema hata mmoja? Kwa hiyo kwa lugha nyingine lile fumbo lilikuwa haliongelei watu wanaenda mbinguni kwa matendo yao, lilikuwa linaongelea fumbo jingine ambalo nishalisema ni kumwamini Yesu Kristo. Juu ya kumwamini Yesu Kristo ukawa kondoo kwa kuweka matendo, au ukawa hujamwamini ukabaki kuwa mbuzi ambaye atapotea. Ningeweza kusoma hata Mithali 7:20 lakini sihitaji kwenda zaidi, tuishie hapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Tunaamini waliosikia wamesikia, watakao sikia watasikia, na sisi tulioko hapa tumesikia. Mungu, tuombe maneno haya basi yakawe halisi, yakawe utukufu wako, yakawe wokovu wetu. Naamini Mungu katika haya labda kuna watu ambao walikuwa hawaelewi hili somo, watalielewa na wataokolewa kwa jinsi hiyo sawa sawa, wataacha kutegemea matendo yao ambayo yatapungua mbele zako siku ya kiti cha hukumu, bali watakutumainia wewe ambao Mungu ndio unayeweza kuwavusha kuwapeleka katika uzima wa milele wakiwa kondoo wako wewe mwenyewe mfalme. Baba, tunakushukuru, utuhudumie katika pindi vinavyoendelea katika jina lake Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naamini yote tunakupokea. Amen.